Ni sahihi kwamba tutofautishe sasa siasa na dini?
Victor, nipo swali gumu sana. Uchaguzi, na ukimtazama Majaliwa ni bado kijana na ana uwezo wa kuendelea kuongoza, lakini ameamua kupumzika.
Mambo vipi mtazamaji wa Bongo Plus TV? Karibu sana kwenye exclusive interview. Mimi naitwa Victor Madaha. Biaza kamera yuko Riz Kibwana. Bahati nzuri sana leo nimepata bahati ya kumtembelea nguli gwiji wa historia ya masuala mazima ya kisiasa hasa hapa nchini Tanzania na sehemu zingine tofauti tofauti, Sheikh Mohamed Said, ambaye yeye tuna mambo mengi sana ya kufahamu kuhusiana na historia ya Tanzania, ukielekea pia katika chaguzi ambazo zinaendelea sasa hivi na huko nyuma pia ilikuwaje hasa. Kiongozi, heshima yako.
Sister Victor, mbona unaanza kutisha watu kabla hata mazungumzo yenyewe aje? Mimi najua kidogo tu bwana, tutasaidiana sote, wanafunzi tunasoma sisi.
Madini ambayo nimekuwa nikiyapata kwako ni mazito.
Hamna chochote bwana, hamna chochote bwana.
Kwema, lakini
Alhamdulillah, wewe unataka kuzidisha mambo tu bwana.
ni mtu wa namna gani hasa unapokuwa umekaa nyumbani kama hivi? Bahati nzuri nimekutana na vitabu nikasema wow, katika karne hii ya sasa hivi kukuta mtu nyumbani amejaza vitabu hivi ni watu wachache kweli. Pengine kwako wewe maisha namna gani hasa kukaa na vitabu muda wote?
Mimi nadhani mimi toka udogo mimi nikipenda vitabu. Mimi nakumbuka mara mamangu kaninunulia kitabu, hata shule sijakwenda. Ilikuwa na vitabu maarufu siku hizo. A, E, I, O, U, B, B, K, N, S. Basi kaninunulia kile, alafu yeye mwenyewe ndo akawa anasomesha kabla sijakwenda shule. Nadhani ndo pale ikawa nimeanza kupenda vitabu.
Okay, sawa kabisa. Pengine kuna mtu ambaye anakutazama kwa mara ya kwanza kabisa, kwa sababu kwa mfano mimi hapa napata bahati ya kukuhoji kwa mara ya kwanza. Historia yako iko vipi hasa? Wewe ni mzaliwa wapi na umekulia wapi hasa?
Mimi naitwa Mohamed Said Salum Abdallah. Mimi nimezaliwa Dar es Salaam, mtaa wa Kipata, mwaka wa 1952. Alafu nimesoma darasa la kwanza Moshi Lutheran School, alafu nikaenda Majengo, nikarudi hapa Dar es Salaam nikasoma shule ya Kinondoni Primary School Kinondoni, na ndio tulikuwa tunakaa huko Kinondoni.
Moshi.
Alafu nikaenda sekondari St. Joseph's Convent mwaka 67 za form 1 mjini kule, alafu baadaye ile shule ibadilishwa jina ikaitwa Forodhani.
Wapi hiyo? Okay, sawa kabisa.
Alafu mimi sikuenda high school nikafanya kazi bandarini. Bandarini pale wakanipeleka kusoma chuo cha usimamizi wa fedha FM, nikafanya diploma ya insurance. Alafu bandari wakanipeleka kusoma chuo kikuu cha Dar es Salaam, nikaenda kufanya public administration. Alafu bandari wakanipeleka kusoma Uingereza maritime studies, chuo kinaitwa University of Wales Cardiff.
Hongera sana.
Asante.
Nimependa historia yako. Tunaelekea mwaka wa uchaguzi. Nikasema nifike kwa mzee wangu hapa tupate madini hasa. Pengine hasa chaguzi za Tanzania mwaka huu kumekuwa na mambo mengi sana, ushindani wa kisiasa, chama hiki vyama hivi, pia maneno yamekuwa ni mengi sana. Pengine hasa chaguzi za Tanzania zimekuwa ni chaguzi za namna gani hasa miaka ya huko nyuma, pengine tukianza enzi za Mwalimu?
Uchaguzi wa kwanza ulikuwa mwaka 1958.
68.
58. Uchaguzi huu unaitwa uchaguzi wa kura tatu. Ulikuwa uchaguzi mzito sana sana, kwa sababu Waingereza hawakuwa wanataka kuondoka, manake sisi tunadai uhuru, na ukidai uhuru lazima uwepo mchakato muwe max tukuwa chini ya usimamizi wa Umoja wa Mataifa na chini ya article maalum kuwa tutakapokuwa tayari sisi kujitawala, Waingereza watupe nchi yetu.
Nzito sana.
Sasa tano imeundwa 54, tunapigia nia kuwa tupate uhuru wetu. Na Umoja wa Mataifa ulikuwa ukileta kamati za uchunguzi kuja kutazama, je, hawa watu wako sawa sawa? Hicho chama cha tano kweli kina watu?
Na TANU ilikuwa na nguvu. Maana utaona kuwa 54 imeundwa chama cha TANU Julai, 55 February Nyerere anakwenda Umoja wa Mataifa.
Oh.
Na kule akawaambia sisi tumeunda chama, tuko tayari sisi kuchukua nchi yetu.
Aha.
Na wazee wetu wakati ule walikuwa wanajua kuwa Nyerere anakwenda Umoja wa Mataifa, anakwenda UNO, anarudi na nchi yetu ndani ya begi. Akija tu watu wameshusha kwa uhuru. Na walifanya mkutano mkubwa sana hapa. Sasa Waingereza ile shinikizo likawa kubwa. Wakasema mtaka kufanya huu, mnataka kufanya uchaguzi, tufanyeni uchaguzi, lakini wakaweka masharti ambayo yalikuwa ya kibaguzi sana. Wanasema Mwafrika, nchi ya Afrika sio?
Ya kweli?
Lakini Mwafrika atakapopiga kura, kwanza mpige kura mzungu. Ndio maana ikaitwa kura tatu. Ampigie Mwasha, ampigie na Mwafrika. Yaani hawa wote hawa wanatakiwa wawepo kwenye baraza la kutunga sheria ndani ya bunge, wawepo. Wapo wazungu, wawepo wa Asia na wapo Afrika na Tanganyika.
La Tanganyika.
Hiyo sheria hiyo ndio ilikuwa kipengele cha kwanza kiweke hizo masharti hayo. Pili, lazima mtu awe na kisomo cha darasa la 12.
12.
Na wakashusha baadaye akasema darasa la 10. Tatu, awe na kipato. Yaani awe na kazi inafahamika na kipato zaidi ya pauni 400.
Ya Uingereza.
Kwa Kiingereza ya pauni 400.
Ambao kwa sasa hivi ni kama pesa kiasi gani?
Siwezi kujua imesimama wapi, lakini pauni 400 inatakiwa. Na ni hela nyingi hata wakati huo si kila mtu alikuwa anaweza kupata kwa mwaka pauni 400.
Sawa kabisa.
Na awe na kazi ambayo inafahamika.
Tambulika.
Sio ana kijimeza chake barazani, anapiga pasi, ana kijimeza chake kaweka nyanya zake. Na tano kilikuwa chama cha Baba Kabwela. Umepata kusikia neno Baba Kabwela? Umepata kusikia? Yaani watu wa China.
Tunasikia sana kwenye nyimbo nyimbo sana. Kwenye
Hii Baba Kabwela siku Nyerere aliporudi kutoka Yuno, wakaenda kumpokea uwanja wa ndege. Unajua Wazaramu hodari sana kwa nyimbo. Pale pale wakatunga nyimbo, Baba Kabwela Yuno, Baba Kabwela Yuno. Huku wanakwenda na mziki ule na huku wanasukuma gari yake. Yaani baba amerudi kutoka Yuno.
Aha.
Sasa mwalimu akaipata katika mkutano akasema, kanyi Baba Kabwela, yani watu wa chini.
Aha, ndio ikazaliwa hiyo Kabwela.
Kabwela.
Sikia tu kwenye nyimbo hiyo.
Sasa tano wanachama wamesikia sema, masharti sisi hatuwezi kuingia kwenye uchaguzi wa masharti. Maana unatutoa. Sasa atakuja nani hapa kupiga kura hapa? Kama sisi tunapewa masharti kama haya. Sasa hiki ni kisa kirefu, tukatishe tuende mambo mengine. Lakini uchaguzi ulifanyika.
Ulifanyika.
Na mwalimu alionyesha umahiri wake katika siasa. Aliwaambia bwana, sisi tuingie tutawapata wazungu. Na walipatikana wazungu bwana kwa kadi za TANU. Wakati TANU hawaruhusu, chama chenyewe kwanza kiruhusu mtu ambaye si Mwafrika kuwa mwanachama.
Lakini walipatikana.
Walipata Wahindi, walipata wazungu wapa. Tena leo nilikuwa natizama leo, sio muda mrefu.
Ehe. Katika vitabu vyako hivi.
Ngoja nitakuonyesha hata majina ya wazungu wenyewe.
Ehe.
Ile kitabu cha kawa hiki hapa.
Eh. Kitabu hiki.
Utaona anasema
Mm.
uchaguzi.
Mm.
Utaona hapa asili huyu Mwasia Javeri, huyu Mwasia, Derek Bryson mzungu,
Okay. Yep. Mm.
Sofia Mustafa huyu Mwasia.
Mm. Wazi ndo wa Tanzania sasa.
Tanganyika wakati huo. Watanganyika.
Wazi.
Wapiga kupiga wazi. Alafu wote wapita bila kupingwa.
Ah, kipindi hicho.
Haya. TANU ilikuwa na nguvu bwana. Uweza kupiga na TANU wewe? Uko uwezi.
Ilikuwa ni dude.
Sasa huko ndo tulikotoka kwenye uchaguzi. Na mpaka kufika mwaka wa 62 piga kufanya uchaguzi ule wa rais. TANU inashinda vibaya sana. Yaani inashinda ile kukatisha tamaa.
Ni kwamba
Kwa sasa jamani, ikuwa na chama vyama vingi wakati gani? Wakati TANU wenyewe ndio sisi tu tuko, kulikuwepo na chama, kulikuwa na chama cha Mnuti, chama cha Waislamu, All Muslim National Union.
okay.
Kulikuwepo na Congress ya Zuberi Mtemvu, lakini vyote vilikuwa havifui dafu.
Tano.
Sasa basi tufanye nchi ya chama kimoja.
Okay, sawa kabisa.
Kwa chama kimoja. Sasa chaguzi ya chama kimoja wakati ule mimi naikumbuka mwaka 65. Nakumbuka kabisa kwa sababu hapa Dar es Salaam waligombea mzee Maneno Kilongora. Maneno Kilongora Mzaramo. Unasikia jina lenyewe? Alikuwa mtu maarufu katika wazee wa TANU. Na aligombea hii Kinondoni hiyo. Anagombea na Derek Bryson. Derek Bryson Mwingereza.
Wanaingia kwenye kinyang'anyiro.
Kinyang'anyiro. Na wote wanapitishwa na chama kimoja, na wote wa chama kimoja. Na wote wanasema kwenye jukwaa moja kujinadi. Sasa hii ndo naikumbuka, nasikiza radio na marehemu mzee wangu. Si kwanza kazungumza Maneno Kilongora. Kanadi sana zake pale, kamaliza. Akapanda Bryson Mwingereza. Kiswahili anasema vizuri. Akasema hii Maneno Kilongora ina maneno nyingi kama jina yake. Watu kwa hivyo Kilongora alimshinda Bryson. Akashindwa. Bryson hakupata kushindwa. Kwanza watu walikuwa wanajua. Wewe Bryson huwezi kumchallenge ukashinda. Alafu Amri Jamal Muhindi huyu.
Alikuwa vizuri.
Morogoro. Kuna watu walikuwa wewe ukipangiwa nao, wewe unajua bila nakwenda kuchinjwa tu.
Kutoboa hapa ni vigumu sana.
Uwezi. Na hawa walikuwa watu ambao mwalimu akiwaamini kweli kweli, na alikuwa mawaziri hasa. Sasa naam, sema.
Umegusia uwepo wa chama cha Waislamu kipindi hicho. Na siku hizi kumekuwa na hilo pia wimbi kwa maana ya taasisi za kidini kuingilia katika masuala ya kisiasa. Kwa kipindi hicho ilikuwaje?
Ngoja bwana nikwambie bwana. Hiki chama bwana kilikuja, unaweza kusema kwa bahati mbaya. Maana watu wanawaambia mimi, nitakwambia na nyinyi, ingawa watu wanaogopa kusema hii. Mchango wa Waislamu katika kupigania uhuru wa Tanganyika ni mkubwa mno. Hatuwezi kuueleza hapa, ni mkubwa mno. Unaweza kusema kama chama kile kilikuwa chao. Hata ukitazama picha, wewe ushaona Mwalimu Nyerere amezungukwa na maaskofu wakati wa kupigania uhuru? Ushaona picha hiyo?
Sijafuatilia hicho.
Hujapata? Hakuna. Hakuna. Picha zote ukitizama, hapa yuko Mshume Kiyate, hapa yuko Jumbe Tambaza, hapa yuko Maxim Bwana. Ndio watu walikuwa na Nyerere hao wakati wa kupigana. Hapa Mwinjuma Mwenye Kambi, hao ndio walikuwa watu wa Nyerere. Sasa sikutajii vijana wale ambao ndio waliounda TANU. Wale akina Sachs Brothers watatu wale, Abdu Ali na Basi, Dossa Azizi. Kwa focus kwa na Mzee Rupia. Walikasirika, Zuberi Mtemvu alikasirika kwa nini TANU imeingia kwenye kura tatu baada ya kugomea. Kwa hiyo akatoka yeye akaanzisha chama chake African National Congress. Halafu ndani ya watu watano hao, TANU kuna watu wengine na TANU wakatoka vile vile, wao wakaanzisha AMNUT, All Muslim National Union of Tanganyika. Lakini chama hiki Waislamu hakukitaka chama. Sasa chama kitakutuletea kutugawa. Sasa tunaja chama hiki. Na mashehe kutoka Tanga walitoa msimamo kabisa. Kwa tuna wakipiga vita kichama. Hatuna hawakuweza kudumu. Ofisi zao kwanza walifungua ofisi mtaa wa Libya kule. Lakini chama kina wanachama, hata kodi ya nyumba iliwashinda. Wakahama kule Libya, wakahamia Kariakoo. Na kilikuwepo kipo kipo tu, hakupata nguvu. Na manake hata ukiingia, manake wewe unaingia kwenye uchaguzi, hupata hata kitu kimoja, ndio chama gani hicho?
Kwani ni ngumu sana.
Kwa hiyo ndio utaona hali huko tulikotoka ilipokuwa. Na Waingereza walikuwa watu wa fitna. Waingereza wanajua kuwa haitakiwi chama cha siasa kikajiegemeza kwenye ukabila, kikajiegemeza kwenye rangi, kikajiegemeza kwenye dini, wanajua. Lakini wao siasa zao wagawe, watawale, na wamewafanyia hivyo hivyo Zanzibar. Zanzibar kulikuwa chama cha kwanza Zanzibar 55 ni Hizbul Watan, Zanzibar Nationalist Party, na watu waliounda chama hicho ni Waafrika. Hawa ambao wanaita Waarabu akina Al-Muhsini walikuja kuingia hicho chama miezi 6 baada ya kuanzishwa mwaka wa 55.
Baada ya kuanzisha.
Sasa lakini sasa kaona kile chama cha Zanzibar Nationalist Party Hizbu kinapata nguvu na kinadai uhuru kwa nguvu, lakini wao siasa zao wagawe, watawale. Nyinyi unaona wenzenu kwa ile chama Waarabu watupu ile, na hakuna Waarabu, fitna toka kwa Kiingereza. Kikaundwa chama kingine Afro Shirazi Party. Sasa ile jina lenyewe kama wangekuwa Waingereza ni watu waadilifu, wangesema mwezi kuanzisha chama hiki kwa nyinyi wa Shirazi ni kama leo kusema kichama cha Wanyamwezi na Wamanyema au Wachaga na Wapare.
Kama mwenyewe.
Sasa mwezi kuona chama kaika, lakini wakakisajili kwa sababu hicho ndio walichotaka wao.
Haiwezekani. Yes.
Wao walikuwa wanataka kuondoka Afrika, hawana haja kuondoka Afrika wao. Unaona bwana? Sasa hapo bwana ndio akaanza kuja matatizo sasa. Matatizo makubwa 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 bwana. Ikawa Hizbu ZNP imepata mpinzani. Na kama huku sasa kwa tano nayo ikaletwa, kiwa tano ilikuwa na nguvu kiasi vyama vingine havikuweza kusimama.
Kwa nguvu kubwa sana.
Sasa hii ndio tofauti. Leo tunaweza kusema chama hiki bwana, kwa sababu kama kwa mfano CUF wakati ule chama cha Waislamu, lakini kweli chama cha Waislamu wako wengi tu kusema hii Chadema Wachaga hawa, lakini hivi vyama lazima washambuliane.
Yeah, kweli.
Na wewe unatafuta kile ambacho kikisema utamwangusha mwenzako, unatafuta kile kibaya zaidi, ndio ile sifa mbaya ndio nampa sema wewe mtu gani wewe Mnyamwezi kuna kile chama cha Wachaga bwana.
Ni juu pale.
Unaona? Kwa umeniuliza tofauti. Sasa hizi ndio hali zilivyo za siasa toka huko tukokwenda.
Lakini hapo hapo umegusia kuhusu Waislamu wengi walimuunga Nyerere wakati anatoka huko nje kuja kupigania uhuru. Kwa
Kutoka nje mwana alipohamia Dar es Salaam kutoka yeye kazaliwa Butiama.
Butiama, baadaye walimu Tabora huko akananili
Walimtabora akaja alafu akaenda shule Edinburgh, alafu akaja kuanza kazi Tabora, kuanza kazi hapa sasa Dar es Salaam Pugu.
Kwa nini Wakatoliki hawakumuunga mkono kipindi hicho kwenye kupigania uhuru?
Wewe hujui kama wamishonari na Waingereza wakifanya wakiendesha nchi kwa pamoja, eh? Na Waingereza sheria yao inasema ukiwa mfanyakazi wa serikali uruhusiwi kujihusisha na siasa. Kujihusisha unaweza kufukuza kazi. Sasa utaunga vipi? Maana wamishonari ndio wenyewe na Waingereza kwa pamoja, vipi watamuunga mkono Mwalimu Nyerere? Lakini Mwalimu Nyerere kaungwa mkono na Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Hiki chama hujapata kukisikia. Hujapata kukisikia. Ni story ndefu. Wewe kitabu wenyewe watoto msome, ukitafuta kitabu ukisoma story yote kwa hapa. Hata safari ya Mwalimu Nyerere anakwenda Yuno, ile dhifa ya kumwaga walifanyia kwenye jengo la Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Ile jengo liko mpaka leo, mtaa wa Livingstone, mtaa wa nani wa Agrey, sasa hivi unaitwa Maxim Bwana, kile kibao hajawekwa, na Lumumba zamani New Street. Kuna jengo pale. Kama unatokea Mnazi Mmoja uko Lumumba, barabara ya kwanza ile Ndio wakati ule kwanza ilikuwa Stanley, afu ikawa Agre, sasa inaitwa Maxim Bwana, lakini kibao hakijawekwa. Kwenye kona tu kuna nyumba pale. Jengo ilikuwa shule ile Aljamiatul Islamia fi Tanganyika. Ile Aljamiatul Islamia fi Tanganyika iliundwa baada ya kuunda African Association. Ikaonekana African Association Waislamu wa viongozi siasa wetu kwa mshikano wa Waislamu. Ikaonekana mambo yao yote wanapitisha mle. Sasa jamani, itakuwaje? Hiki chama tunataka watu wote wawe. Leo mambo ya Waislamu tunawakwaza wenzetu hawa. Ndio wakaamua kuanzisha Aljamiatul Islamia, Umoja wa Waislamu wa Tanganyika, ili mambo yao wapitishe mle. Ndio wakajenga shule, wakajenga jengo lile ambalo lilikuwa vile vile shule. Na hawa hawa Jamiatul Islamia viongozi hawa ndio waliojenga hata ile ofisi ya African Association ambayo baadaye ikaja kuwa TANU.
Unaunga kwamba ni sahihi sasa kama vile ambavyo sasa hivi ipo, kwa maana tumeona hata juzi Kanisa Katoliki walitoa tamko kwamba hawaruhusu tena sasa hivi viongozi wa kiserikali kuingia katika madhabahu na kuweza kutoa speech zao. Ni sahihi kwamba tutofautishe sasa siasa na dini katika namna unavyoifahamu historia yetu na kwa sasa hivi unavyoona. Ni sahihi ya matamko yakitoa kwamba siasa itenganishwe na dini?
Victor, nipo swali gumu sana. Kwa sababu ile swali nitalijibu wenyewe katika hayo ninakueleza. Wakati tunapigania uhuru wa Tanganyika, Uislamu ndio ulikuwa unaongoza. Uislamu ndio ulikuwa unaongoza harakati. Ile unajua kasifanywa dua ngapi? TANU ilikuwa ifanye jambo lolote, lazima Mungu atawekwa mbele, lazima isomwe dua. Unaifahamu ile hotuba akasema nikafanywa dua. Hujapata kusikia? Mshasikia nyinyi?
Shisikia ile, shisikia.
Lakini Nyerere hakuwa mtu wa kwanza kufanywa dua. Mtu wa kwanza kufanywa dua na TANU anaitwa Rashid Ali Meli. Rashid Meli bwana, safari ya Nyerere Yuno 55. Mweka hazina wa TANU alikuwa anaitwa Idi Faizi Mafungo, mzee wa Kimanyema, na alikuwa vile vile ndio mweka hazina wa Jamiatul Islamia. Na TANU walimuomba kutoka Jamia Islamia, ndio akaja kwa ndio mweka hazina wa kwanza Idi Faizi Mafungo. Kadi yake ya TANU namba 24. Kadi ya namba 25 ya ndugu yake anaitwa Idi Tosiri. Sasa basi tunafanyaje? Tunafanyaje? Hawa hakuna njia ambayo wangeweza kuukwepa Uislamu wakati ule katika kupigania uhuru wa Tanganyika. Safari inakaribia, pesa zile hazijakamilika. Rashid Ali Meli akaenda ofisini, yeye alikuwa mfanyakazi wa Dar es Salaam Municipal Council. Akafungua sefu yake, akatoa pesa zile, akaenda kumpa Idi Tosiri, nani Idi Faizi. Hizi bwana tia kwenye mfuko wa mwalimu wa safari, lakini TANU fanyeni haraka hizi pesa zirudi. Mimi nimezichukua ofisini hizi, mwalimu awahi kikao yunoko New York. Lakini wala wajui kuwa Waingereza ndani ya TANU wana mtu wao wanawapa habari saa 24. Kila kuambia bwana we, hii safari ilikuwa ina hati hati, lakini kuna mtu kaenda ofisini kwake kachukua pesa. Siku ya pili kaingia wakaguzi wa pesa, maudita. Rashid Ali Meli akasema basi mimi nimefungwa. Lakini ile siku ya kwanza wale maudita hawakwenda kwenye sefu, wamekwenda kwenye lete nyaraka tu risiti nini. Akapeleka habari. Habari unampelekea Abu Sykes. Abu Sykes alikuwa mwamba mwenyewe bwana. Abu Sykes anaitisha kamati yake ndani, jamani, mmesikia mambo yalitokea? Maudita amekwenda ofisini kwa Rashid Ali Meli. Wazee wakasema bwana, sisi lazima tupige kisomo hapa. Usiku kucha tunakesha. Wenyewe wazee wakihadithia wanakuambia zile pesa zilirudi. Usishtuke bwana. Wanasema zile pesa zilirudi. Yaani maudita siku ya pili Walipokwenda na ofisi ya nani Dar es Salaam Municipal Council ilikuwa wapi? City Hall pale. Wanaingia kwenye sefi ya Rashid Alimeri, wanakuta bunda liko mle mle ndani. Mbona mtu wetu akasema hizi pesa hazipo? Lakini mimi naitengeneza hivi,
Ilisomwa dua.
dua imesomwa.
Pesa zikarudi.
Kwani Mwenyezi Mungu ashindwi kurudisha zile pesa.
Pesa zikarudi.
Lakini nadhani kwa sababu nina kisa kingine kuwa Abdu Sykes alikuwa anachukua pesa kwa kina Nazerali hawa. Wao ndio wafanya biashara kubwa. Ndio nakwambia TANU ilikuwa na Wahindi vile vile.
Ndani yake.
Hawaruhusiwi kuwa na chama, lakini walikuwa wanajua hao ndio wenye nchi hii na hao Waingereza wataondoka. Sisi lazima tukae vizuri na hawa. Zile pesa zilirudishwa. Kisomo cha kwanza hicho. Kisomo cha pili alisomewa na Sheikh Yusuf Badi Lindi, Mwalimu Nyerere alipokwenda. Mtu wa pili kusomewa ndio Mwalimu Nyerere. Mtu wa pili Abdu Sykes kusomewa kisomo. Yeye alikuwa ndio market master soko la Kariakoo. Na ile soko lilikuwa chini ya City Council. Mkubwa wa City Council alikuwa anaitwa Town Clerk, Mwingereza huyo. Aliambiwa, bwana, kadi za TANU zinauzwa Kariakoo, soko la Kariakoo. Na muuzaji mkubwa pale Abdu Sykes akamwingilia kwenye ofisi yake pale.
Yupo pale.
Kisa hichi mimi nadetia Mzee Abdallah alikuwa mhudumu wake pale, messenger zamani kita messenger. Sasa mimi siku nilikuwepo ile mzuka alipomwingilia Abdu pale, wakatiana moto kweli kweli, nipe nikupe. Mzee Abdallah sema, Abdu Sykes akisema Kiingereza bwana, mimi nilikuwepo siku hiyo bwana, walivyopambana bwana. Ikabidi wasome kisomo kingine, ama sivyo labda atafukuzwa kazi. Wakasoma kingine.
Mambo yakatulia.
Mtu wangapi huyo? Watatu huyo. Afu Nyerere akaenda Lindi akasomewa kisomo.
Na yeye pia.
Afu akaenda Tanga kwenye kura tatu akafanya kisomo vile vile. Kwa unauona ule Uislamu, hawakuwa wanaimba pambio kwenye TANU.
Huru iko na nini? Ilikuwa ni vitendo.
Hapana, yani kusikia zile nyimbo za kanisani usisikii, utasikia Qur'ani na dua. Lakini watu wapende kusema maneno haya kwa ni historia ambayo inawatisha kidogo. Na ndio sababu mimi nikakiandika kitabu hiki. Hiki ni cha Kiingereza, hiki ni tafsiri yake, kueleza nini Waislamu wamefanya katika nchi hii pafahamike.
Katika ukweli huo huo kumekuwa na mijadala ambayo imefanyika miaka na miaka, ubishano umekuwa ni mkubwa sana. Wapo wanaosema kwamba Yanga ndio ambayo imepigania uhuru wa Tanzania, na kuna upande wa Simba anasema sisi ndio tumeupigania uhuru. Ili tulimalize ili leo, ni timu gani kati ya hizi klabu mbili ambayo ilipigania
Victor, mimi nimemsikia mtoto Nyerere anasema habari hizo, iko video. Na mimi nikafanya kipindi kama hiki, nikaeleza nikasema hakuna katika klabu hizi mbili hata moja iliyojihusisha na harakati za kudai uhuru. Nisikilize mimi, hakuna, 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 si Yanga si Sunderland.
kabisa? Zote mbili.
Yanga walijinasibisha na TANU. Kwanza nitakwambia kitu kimoja. Unajua nani alisanifu kitabu nani kadi ya TANU? Ali Sykes. Ali Sykes kadi yake ya TANU ni namba 2. Ali Sykes, na haya sisemi mimi, yameelezwa kwenye kitabu hiki cha Lady Judith Listowel, The Making of Tanganyika.
The Making of Tanganyika.
Katika vitabu ambavyo vimeandikwa kuhusu historia ya TANU na historia ya Mwalimu, ukitoa kitabu hiki ambacho kimeandikwa miaka hii na kitabu hiki nilichoandika mimi, hiki ndo kinaongoza kwa kuwa karibu na ukweli. Kwa sababu huyu mama huyu Judith Listowel alikuja hapa Tanganyika mwaka 63 na mwenyeji wake alikuwa Ali Sykes. Alimtembeza kote kuzungumza nao wale waasisi wa TANU. Ali Sykes alichukua kadi yake ya Tanganyika Legion, wale askari ambao walipigana vita vya pili vya dunia, Yeye na kakake wote walikuwa na vita vya pili Bama. Kutokana na ile kadi yake yeye ndio akasanifu kadi ya tano. Akatia na zile rangi, akatia kijani ndo nchi yetu wenyewe,
Aha.
akatia nyeusi ndo sisi watu wenyewe, na ile njano madini mali tulikuwa nayo sisi.
Ehe. Sawa kabisa.
Akachukua ile kadi akapeleka Print Park Tanganyika Limited, ambao walikuwa wanachapa gazeti la Tanganyika Standard. Akatoa pesa zake mwenyewe mfukoni, akachapa kadi 1000.
Kadi 1000.
1000. Alafu kwenye chama chake alikuwa kiongozi wa chama kinaitwa TAXA, Tanganyika African Government Servants Association, alikuwa katibu. Akakopa pesa nyingine akachapisha kadi 2000. Sasa zile kadi zilipoanza kuuzwa, zimetoka na rangi ya kijani. Na Yanga toka zamani wa rangi yao navaa kijani. Akasema chama chetu sisi hiki bwana.
Ah.
Unasikia bwana? Lakini kama angelijua Ali mwenyewe alikuwa Sunderland. Ali mwenyewe Ali Sykes akipenda Sunderland.
Kwa maana ya Simba kwa sasa.
Si kwa hiyo sasa hivyo. Sasa basi, bahati mbaya sana Sunderland wao na rangi yao nyekundu. Na nyekundu bendera ya Mwingereza ile. Sasa unaona Sunderland nakwambia wapende uhuru hawa. Sasa unajua wanazi walivyo. Mnaona hawa msikuambieni kama vibaraka hawa. Utizameni hii si rangi ya malkia ile. Ndio ilipotokea hapo. Lakini hakuna chama ambacho chama kimoja tu ndio kijishughuli cha mpira kikajigeuza kikawa chama cha tano, Tabora New Young Strong Team ya kina Bilali Waikela.
Ile ndio ilipigania uhuru.
Wale ndio chama chao kilisimama, akina Juma Mrisho, Bilali Waikela, Abdalla na ndugu yake Maulidi Kivuruga. Hawa walikuwa ndio viongozi wa chama kile, ndio wakamwita Nyerere pale, akaja na Bititi 55 hiyo, akaja pale wakafanya harakati, wakaigeuza tano ile klabu ile kwa chama.
Kwa vile mimi ni mtu wa Tabora, basi nitaenda nayo hii.
Tabora sehemu gani unatoka wewe?
Mimi natokea Kanyenye pale.
Mimi asili yangu Tabora.
Oh.
Mimi sisi wa Manyema unajua. Sengine wewe wazee wako ukaenda kuwauliza, waulize tu, je, mnamjua Baba Popo? Babu yangu ni katika waasisi wa tano Tabora, na vile vile alikuwa ndio mwasisi wa Tanganyika Railway African Union, chama cha wafanyakazi wa reli. Yeye alikuwa president, katibu wake alikuwa Kasanga Tumbo. Nadhani Kasanga Tumbo mpata kumsikia. Alikuwa mtu matata sana Kasanga Tumbo.
Wengi sana kina Kitu.
Kasanga Tumbo aliweka kizuizini pamoja na babu yangu. Na alipotoka yakaambiwa Kasanga Tumbo utakao huko kwenu ushamba huko, hakuna ruhusa kutoka kijijini huko. Kwa hiyo ile swali nadhani nimelijibu na umeelewa.
Kwa hii hawa Simba, Yanga ni maneno kama maneno mengi.
Wao ni lakini wote walikuwa, hakuna mtu alikuwa anapinga uhuru, hakuna wapinga.
Waliunga.
Wote walikuwa kila wazee wetu, sisi wazee wetu bwana walikuwa vyama viwili, nakwambia upate kujua. Wazee wetu wote tano. Lakini wazee wetu vivyo walikuwa SP, Afro Shirazi Party. Wote walikuwa Afro Shirazi Party. Mimi baba yangu hakuwa mwanasiasa, wala hakupenda siasa, wala huwezi kumsikia akizungumza siasa. Lakini naamini alikuwa zikipigwa kura Zanzibar anataka ACP ishinde, kwa sababu alikuwa na marafiki zake wawili, Abdulaziz Twala na Jaubwa. Hawa walikuja kufa baada ya mapinduzi, waliuliwa hawa. Walikuwa rafiki zake sana, hata nyumbani walikuwa wakifika. Sasa hawezi kupenda babangu, asingeweza kupenda Hizbu, ZNP.
Okay.
Lazima, naam.
Lakini hapo hapo inaaminika kwamba waasisi wa Zanzibar pamoja na Tanganyika kwa maana Tanzania kwa ujumla walikuwa ni Yanga. Kuna ukweli gani katika hili taifa letu hili kwa maana Mwalimu Nyerere pamoja na Abeid kule?
Wasisi wa na mimi nasikia kwa mwalimu akipenda Yanga. Wanasema watu wanasema hivyo. Kama mtu anapenda klabu, unajua unajulikana tu, unajua tu.
Na Karume akipenda Yanga. Mimi nina picha hapa ya mwaka 48 naweza kukurushia. Alipiga na viongozi wa Yanga 1948.
Oh.
Yupo mzee Mangara Tabu, yuko mzee Mohamed, wakati walikuwa vijana, Mohamed Sultan, wote walikuwa viongozi wa Yanga hawa. Wengi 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 tu. Picha nzuri kabisa ninayo.
Sasa ni kwenye mjadala tutakuwa tumeufunga leo.
Sawa.
Ubishano utakuwa umeisha.
Hawezi kukubali. Ngoja ngoja. Mimi baada ya kusema hivyo siku ya pili bwana kwenye mitandao. Nyinyi mumjue mzee Mohamed kama nani Simba wanaotaje
Sunderland.
wana jina lao la utani wanaota
Kwa Lumba.
Mtopolo. Utopolo. Nyinyi mjue kama huyo Utopolo huyo bwana. Mnakwenda kumuuliza huyo bwana habari zetu sisi huyo. Huyo atataka sisi tupate sifa bwana. Anatukanyaga bwana.
Lakini ukweli ndio uko hivyo.
Kiukweli ndio huo. Mimi nimesema ukweli kama ulivyo.
Sawa kabisa. Nimeona juzi rafiki yako Haji Manara naye amechukua fomu ya kugombea udiwani mwanao.
Haji ni mwanangu. Haji hawezi kuwa rafiki yangu. Haji ni mwanangu. Mimi rafiki yangu babake. Sande ndo tumekuwa pamoja.
Rafiki yeye mwanao. Amechukua naye fomu ya kugombea udiwani ya kata ya Kariakoo. Pengine sasa na akajinaswa akasema kwamba nilimsikia akizungumza kwamba Kariakoo ndipo ambapo siasa zimeanzia pale na historia ya Tanzania iko Kariakoo na Kariakoo ndio kata maarufu Tanzania.
Na babu yake Hassan Haji mtu maarufu sana pale. Mamake Birehema mtu maarufu sana. Maana kupambana na Haji pale kusema kweli ufanye kazi.
Kariakoo pale.
Alafu Haji kasoma madrasa pale kwa Sheikh Ramadhani Abasi. Ni nyumbani kwao pale, mtaa wa Bonde ile. Ni nyumbani kwao kwa kweli. Haji Manara pale. Ukazane kweli kweli kupambana naye, maana ule uwanja ni wa kwao.
Kazaliwa.
Kazaliwa pale. Pale kazaliwa, maana sijui ufanye nini umtoe pale.
Siasa za Kariakoo zikoje hasa miaka hiyo mpaka sasa hivi? Kwa namna.
Ni kama unavyoviona hizi sasa za ushindani. Sema siku zile kwa watu washinda kwenye chama kimoja hazikuwa kali sana. Lakini sasa ni vyama vya tofauti inakuwa kali zaidi.
Okay. Sawa kabisa. Na kwa namna unavyoiona, unavyomuona Haji sasa kuelekea katika chaguzi za kuelekea huko, unampa nafasi ipi hasa katika kuendeleza
Kuanza kunigombanisha na mwanangu. Hapa nishamweleza Haji Manara. Nimesema Haji, maana mtu anakuja kupambana na Haji. Haji Kariakoo ndo nyumbani kwao unajua. Itakuwa kazi kubwa. Itakuwa kazi kubwa, maana utataka umwekee mtu labda hapo hapo. Mtu ambaye wa hapo hapo. Si rahisi. Maanake nakumbuka hapa kuna uchaguzi tutazungumza, kulikuwa uchaguzi hapo ulifanywa wa Omar Kirundu. Na Omar Kirundu aligombea ubunge na mzee Yaya Tambaza. Mzee Yaya. Hawa ni katika familia kubwa za Dar es Salaam. Mzee yeye Haji maarufu ni Yaya Saleh Tambaza. Na Omar Kirundu. Omar Kirundu kwao ni mtu wa kusini huko. Na mzee Yaya hapa ndo kwao kina Tambaza wale. Omar Kirundu alishindwa.
Kuweza.
Kuweza. Mzee Saleh akashinda. Akashinda akawa mbunge mwaka 70, nadhani alikuwa kuanzia 70 mpaka 75. Alafu alikuja kuangusha nani mzee haya? Nadhani mtu wa Dar es Salaam nani simkumbuki.
Lakini Kariakoo imekuwa ni watu ya wazao hasa.
Ndio.
Okay, sawa. Na pengine hasa mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na kumekuwa na mambo mengi kweli. Chama kama Chadema kimejinasibu kabisa kwamba bila reforms kufanyika hakiwezi kushiriki katika chaguzi za mwaka huu. Pengine hasa uchaguzi bila chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, chama kikuu cha upinzani kama vile ambavyo imekuwa ikisemwa na ilivyo pia, utakuwa na uchaguzi wa namna gani hasa kwako wewe, kwa namna ambavyo unafahamu chaguzi?
Kwa kweli utakuwa umepungua nguvu sana. Unajua hili jambo ni zito na hatutaki kusema sana. Ni kuwa Ili uchaguzi uwe uchaguzi lazima uwe wa huru na wa haki. Na tunajua nini kilitokea mwaka 1920. Sasa hiyo ndio hali yetu. Hiyo ndio hali yetu. Na sasa kija tena kuwa chama kinajitoa kwa sababu kinasema hatuwezi kupata haki. Hatujakaa vizuri. Hatujakaa vizuri. Tusubiri tuone. Maana haya mambo yataka subra kuwa mwisho wake itakuwa nini.
Lakini unaiona Chadema ikishiriki katika uchaguzi wa mwaka huu?
Mimi siwezi kusema, siwezi kujua makao wenyewe nasema sisi hatushiriki kama hakuna mabadiliko ya zile sheria, hatuwezi kushiriki sisi. Tushiriki, maana tushiriki tunaenda kushindwa. Tuweze.
Kila uongozi umekuwa ukikutana na upinzani wa namna yake. Enzi za Nyerere pia kama ulivyozungumza walikuwepo wapinzani, Mwinyi the same story, Mkapa, Kikwete, Magufuli pia ilikuwa ni hivyo hivyo, mama pia sasa hivi upinzani bado unaendelea. Pengine hasa walikuwa kidili nao vipi hasa wapinzani wa namna hiyo? Ilikuwa ni hivi kama sisi tunavyoshuhudia sasa hivi, mwenyekiti mahakamani, mambo yanakuwa ni hivi. Huko mwanzo ilikuwaje hasa huko kwenye historia yetu ya siasa zetu na upinzani?
Mimi sikumbuki katika miaka ile. Maana mimi najua kisa kimoja, Bibi Titi na Tewa Said Tewa walishindwa uchaguzi wa 1965 na watu ambao hawakuwa wanajulikana, mmoja Ramadhani Dola.